Subscribe Romance and Marriage ujifunze.
Hii si movie bali ni story kabisa ya kweli. Jamaa ana jina lake maarufu anaitwa Nasi. Kwenye mishemishe zake akapata maokoto yake, akaamua kumzawadia mke wake gari jipya tena hadharani kwa kumsurprise mbele za watu. Mke wake hakuamini, watu kibao. Inasemekana mwanamke alizimia mara baada ya kupokea zawadi ya hiyo gari. Kwa nini nimeileta hii video? Nimeileta hii video ili kukuonesha umuhimu wa kutoleana zawadi. Baadhi ya wanandoa hawaoni kabisa umuhimu wa kupeana zawadi. Mwanamke au mwanaume wamekaa miaka 10, 20, miaka 5, miaka 3, hakuna mtu anayempa zawadi. Labda kidogo mwanaume mara moja moja ndo anamkumbuka mke wake. Lakini unakuta mwanamke yeye hana muda kabisa wa kutoa zawadi. Kuna faida gani ya kutoa zawadi? Ngoja nikujulishe hapa faida za kupeana zawadi kwa wanandoa. Hii ni Romance and Marriage. Kama bado hujasubscribe bana, subscribe bana. Mimi naitwa Hassan Yusuf, hakuna unachopungukiwa kusubscribe. Sasa kuna watu wengine hawajali kuhusiana na kupeana zawadi kwa wanandoa. Hapa nitakujulisha mambo kadhaa ambayo ni faida kubwa sana za kupeana zawadi kwa wanandoa. Kupeana zawadi ni moja ya njia bora kabisa za kuimarisha ndoa. Katika Uislamu, zawadi ni alama ya upendo na mshikamano. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, toleaneni zawadi mtapendana, hadithi ya Bukhari. Katika ndoa, zawadi ina faida nyingi zikiwemo kuimarisha upendo. Zawadi huongeza hisia za mapenzi na kuleta ukaribu zaidi kati ya wanandoa. Lakini jambo la pili ni kuonyesha shukurani. Zawadi huonyesha kuthamini mchango wa mwenzi wako katika maisha yako. Jambo la tatu ni kufanya mwenzi ajihisi anathaminiwa. Kila mtu hupenda kujua kwamba anapendwa na kuthaminiwa, na zawadi ni njia mojawapo ya kufanikisha hilo. Jambo la nne ni kukuza heshima na uaminifu. Zawadi huongeza heshima na kuimarisha imani kati ya wanandoa. Jambo la tano ni kujenga kumbukumbu nzuri. Zawadi hutengeneza kumbukumbu za thamani ambazo hudumu maisha yote. Jambo la sita, zawadi huchochea roho ya ukarimu. Wanandoa wanapofanya utoaji kuwa sehemu ya maisha yao, huongeza moyo wa kutoa hata kwa wengine. Zawadi bwana hazihitaji kuwa za gharama kubwa. Hata maneno mazuri, msaada wa kazi nyumbani, au hata barua yenye maneno ya mapenzi inaweza kuwa zawadi yenye thamani kubwa. Ndoa zenye zawadi ni ndoa zenye baraka, furaha na upendo wa kweli. Kupeana zawadi ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba upendo haupungui bali unazidi kung'ara kila siku. Je, una tabia ya kumpa mkeo au mumeo zawadi? Kama hufanyi hivyo, tunakukumbusha mpe zawadi mkeo au mumeo ili kujenga penzi lenye kung'ara lisilo na migogoro ambalo nyoyo zake zimefunguka. Hii ni Romance and Marriage. Subscribe bana kama bado hujasubscribe.
Subscribe Romance and Marriage